Naam, jambo na karibu sana leo tarehe 22 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, kwenye ghorofa hii ya posta Psssf House ghorofa namba 11, semina kubwa imefanyika ikiwa tunasema ni zaidi ya jana. Sasa kuna wanachama na kuna wengine watu wapya kabisa wamekuja. Nimekutana na dada hapa, yeye alikuwepo kwenye semina hii mwanzo mwisho. Dada, kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Lawaridi.
Nani?
Lawaridi.
Sasa Rawaridi huyu pia yupo kwenye Faith Vicoba.
Yeah.
Na Faith Vicoba nafikiri kwenye kipindi cha Zijue Fursa tulizungumza nao pale tarehe 30 na jambo lao kubwa sana. Kwanza tuanzie hapa. Semina hii ni kwa mara ya kwanza unahudhuria.
Yes.
Picha gani ambayo umetoka nayo?
Nimefurahi. Kitu kwanza nimefurahi. Ni kitu kizuri kwa sababu nimejua, sikuwa naijua Jatu kiupana hivyo, lakini kwa sasa hivi nimeijua Jatu kiupana na nimejua kwamba ndani ya Jatu napata fursa.
Sawa, katika hizo fursa sasa, ni fursa ipi ambayo tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na SACCOS, kuhusiana na kilimo kinachofanyika ndani ya Jatu. Wewe wapi hasa umepata inspiration?
Nimepata sehemu mbili, kwenye kilimo pia kwenye SACCOS, kwa sababu mimi nipo sana kwenye vikoba. Kwa kilimo nimepata nani fursa na SACCOS pia nimepata.
Kwa hiyo sasa kuanzia sasa ni mwanachama mpya wa Jatu PLC.
Mwanachama mpya wa Jatu. Yes.
Namna hiyo ndio umuhimu wa hizi semina. Nyie Faith na bidhaa zenu. Mnaona mna mafuta ya nazi na bidhaa nyingine, na bila shaka tarehe 30 kutakuwa na vile vibanda ambavyo vitaonyeshwa bidhaa mpya pia mnazindua.
Yes. Yes.
Umefikiria nini kutokea kwenye bidhaa zenu na soko ambalo liko Jatu, hasa soko letu lile supermarket zetu na jinsi ambavyo zinafanya kazi?
Kitu ambacho nimefikiria zaidi ama ninakwenda kushauri kikundi changu kwamba katika zile products zetu ambazo tunaziuza ikiwemo mafuta nazi na zingine ambazo tunakwenda kuzindua tarehe 30, kwamba tutaenda kuziweka katika application ya Jatu ambapo itakuwa rahisi kwa watu wengine kuzipata.
Bwana.
Maanake najua Jatu ni kubwa, kwa hiyo na sisi tutakuwa kupitia Jatu.
Kwa kuna hiyo fursa ambayo mmeiona. Ubora upi hasa ambao unaona unafikiri ikiwepo pale zitafikia watu kwa urahisi?
Yes, nimeiona. Umesema?
Ubora upi ambao umeuona mkiziweka pale bidhaa zenu mtafikia watu kwa urahisi?
Kwanza kilichonifurahisha na ubora zaidi nimeona kwamba Jatu ipo kwenye application ya simu. Kwa hiyo inakuwa ni easy mtu kuangalia kwenye application ya simu kuona product haraka haraka na kuzipata kwa urahisi.
Vipi, semina zirudiwe?
Zirudiwe sana. Zirudiwe, zifanyike, maanake ni kitu kikubwa kizuri. Mimi nilivyokuwa nakuja sikujua kama nitapata elimu hii ambayo nimeipata, lakini sasa hivi nimeipata. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kizuri kwa kweli.
Sawa, tutoe wito tarehe 30 kuna jambo linafanyika.
Tarehe 30 kuna jambo linafanyika.
Yes. Tuzungumze na Watanzania ambao wanatutizama hapa, lakini kwa namna gani kuhusiana na hilo jambo Jatu pia nasi pia tutakuwepo huko. Yeah, kama sponsors.
Kama sponsors, yes.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote, vijana wa kike kwa wa kiume, wa baba, wa mama, kwenye hiyo fursa ya Faith Vicoba Group ambao tumeandaa hilo tamasha. Karibuni sana, ni tamasha zuri kwa ajili ya wajasiriamali kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 watu wote, rika zote mnakaribishwa sana.
Sawa, una cheo chochote kule? Mara mwisho nilizungumza na wanakamati. Yeah.
Yeah, mimi nina cheo.
Yes.
Yeah, ni mwenyekiti wa kamati ya maombi.
Kamati ya maombi.
Yes, yes.
Kwa haraka haraka jinsi mnakaribisha watu wapya kule?
Kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi hatujaanza kukaribisha watu wapya, lakini tuna plani ya kuanzisha kikundi kidogo cha Faith. Yes.
Sawa, okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Namna hiyo dada amezungumza mengi sana, lakini ni kwa namna gani ambavyo Faith ipo na Jatu, na Jatu tumekuwa kama main sponsor katika tukio la tarehe 30 ya mwezi huu wa 5, mwisho wa mwezi kabisa unaomaliza mwezi ukiwa unapata madini na fursa, kwa sababu kwenye hili tukio la Strong Generation for Sustainable Economy wafanyabiashara wote watakaribishwa na watapitisha pale bidhaa zao, lakini bidhaa za Jatu nazo pia zitakuwepo pale. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwako wewe mtazamaji. Asante sana, tukutane katika wakati mwingine. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe na hii ni Jatu Talk TV.
Jatu Semina.
Ni zaidi ya jana.